Kipaumbele namba moja nini? Kipaumbele namba moja nini? Mnanijua, nimeanzisha shule sasa, nina uzoefu wa kuendesha shule miaka 13. Tunaenda kuhakikisha shule zetu za halmashauri ya manispaa ya Geita zinaenda kufanya vizuri. Tunajua kabisa uelimu ni ufunguo wa maisha, na tukielimisha watoto wetu miaka ijayo tutarelax, tutapata maendeleo, maana tutakuwa na wasomi katika mji wetu. Kwa hiyo katika swala zima la elimu tunaenda kuboresha. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imesema vizuri, tunaenda kuboresha kuhakikisha watumishi wanatosha, madarasa yanatosha, mabweni yanatosha, nyumba za walimu zinatosha, na mazingira yote ya kujisomea kulingana, ukiongeza na madawati yanaenda kutosha, ili mwanafunzi wetu, mtoto wetu anapokaa kusoma kisiwepo kipingamizi chochote ambacho kinamzuia. CCM oye! CCM oye! Lakini kwenye elimu, kwenye elimu, kwenye elimu kuna kubwa kuliko nini? Kubwa kuliko. Naomba watu wa Geita tuseme kubwa kuliko, kubwa kuliko. Mwenyekiti wa chama mkoa amegusia, lakini kwa mara ya kwanza Geita inaenda kupata chuo kikuu. Sema chuo kikuu, sema chuo kikuu. CCM oye! Tunaenda kupata chuo kikuu, na nyinyi mnajua tukipata chuo kikuu maana yake nini? Tunapata wanafunzi hapa, tukipata wanafunzi hapa wanaongeza mzunguko wa pesa. Wale watoto wakipata ile inaitwa bumu, wakipata zile hela za kujikimu, wanaenda saluni, wanaenda kusuka, wanaenda wanapanda bodaboda, wanaenda stationery, wananunua nguo, na tunapata mzunguko katika mji wetu wa Geita. Piga makofi mengi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Jingine alipo hapa, lakini niliseme tu, si ndio sisi wenyewe wenye serikali. La kwanza waliniambia uwenyekiti wako tunahitaji uanze na mambo matatu. La kwanza, Geita sasa tunasomesha watoto, tunazo sifa zote, mali tunazo, tunahitaji chuo kikuu sasa hapa Geita. Mzee, nilipiga debe, niliomba dua, kwenye ilani imeandikwa chuo kikuu kitajengewa ndani ya miaka 5.